Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatullahi wasalamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Wapenzi watazamaji na wafuatilizaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghanna al-Islamiyya, tuwakaribisha katika ukumbi wetu hunu, na ikiwa leo tutatanguliza machache katika tarikhi ya shekhe langu na shekhe la wengi Ustadh Muhammad ibn Sharif Said Albid. Tulimweleza jana ama nyuma katika usomeshaji wake katika Al-Ghanna al-Islamia kwa uchache, na leo tutaeleza usomeshaji wake wa msikitini, msikiti wa Riyadha. Ustadh Muhammad alikuwa anasomesha sehemu mbili, msikitini na Ghannai. Leo tukieleza Ustadh Muhammad msikitini Riyadha alikuwa ana dori mbili katika kusomesha. Ana masomo ya asubuhi na ana masomo ya jioni. Tukianza wakati wa asubuhi, Ustadh Muhammad alikuwa akiingia mbele ya walimu wote saa 10 kamili. Ustadh Muhammad huwa yuko msikitini. Alafu baada ya kuingia yeye wanafuata ni sabi ama akhir, wanaingia saa 10:05, ni lazima wawe washaketi. Wanafunzi waliobakia wanaingia saa 10:10, na wanapoingia wanaketi mbele wote, swafu ni moja ambayo wanahakikisha hakuna kuketi utakapo wewe, bali ukishatawadhi unaketi mbele, na ukija na kitabu cha uradi ni lazima uwaoneshe sabi. Sabi ama akhir hawaitangamani ama hawaketi na hawa wa fasulu za chini, wanaketi katikati ya msikiti, ambapo ni mfano tumeonesha hapo, ndio wasabi wanaketi, na Ustadh Muhammad akiingia anaketi kipia cha mwisho. Vipia vya msikiti wa Riadha zamani ni vinne, na kipia kwa wasioelewa ni nguzo. Ilikuwa na nguzo nne. Nguzo ya upande wa kusini ndio alikuwa Ustadh Muhammad akiketi. Kuna nguzo ambayo iko mbele, ni upande wa mashariki, na nyuma yake ni kusini. Tunaposema kusini ni upande wa nyuma ya kibla. Ustadh Muhammad anaketi hapo akileta dhikri na akileta dua zake ambazo hatuzijui ni gani, lakini twasikia ile tasbihi ikigonga, tasbihi ile ya chuma, kila akigonga huwa tunasikia. Na tunapoanza uradi huwa yuko na dhikri na kufuatilizia tunachokisoma. Lau twakosea, basi anatuzuia, msisome namna hiyo. Na nakumbuka katika sehemu ambayo alikuwa amewahi kuturekebisha ni pale katika Wabarik Allahu Salatul Ibrahimia, pana mahali tunasema wabarik wabarik, hatuvuti ile be. Anasema ni makosa, baraka amepiga magoti na baraka amebariki. Kwa ufupi, yeye ilikuwa kila kitu kwake anachukulia ihtimamu, na mahali kadha wa kadha alikuwa akifuatilizia makosa na akiweza kuturekebisha, ikionesha kuwa yeye kila kitu alikuwa yuko na ihtimamu nacho. Baada ya hapo, Ustadh Muhammad kunakimiwa, anaswali. Baada ya swala hamalizi uradi, anatoka. Na Ustadh Muhammad, Riadha ina milango mitatu ya zamani. Pana mlango wa katikati na pana mlango wa pande wa mashariki, na vile vile pana mlango mdogo wa sehemu ya kuingilia nyuma kama enda kutawadhi ama watoka sehemu ya mjini. Lakini katika hii milango mitatu Ustadh Muhammad akitumia mlango wa mashariki. Hata siku moja huwezi kumuona akiingia na katikati. Akishaingia anaketi ile sehemu yake kipia cha nyuma, mpaka ikikimiwa atakuja ataswali. Baada ya swala atarudi, na yeye haswali kama kumejaa mbele, ataswali nyuma.
Aghlabia huwa uswali safu ya pili. Atatoka ataenda kufuatilizia, kuna masomo yake ama vipindi anafuatilizia, ana redio, lakini redio ile ni ya paka ukiingia kile chumba chake ndio utaiona, sio kwa utasikia sauti. Alikuwa ni mstaarabu hali ya juu. Redio ufungua kiasi asikie yeye, na tumejua hivi kwa sababu akija utamsikia katika mazungumzo ya kuelezea mambo ya nchi za nje. Arabuni kuna mambo kadhaa, rais kadhaa ametaka kupenduliwa, anaeleza yale mambo ambayo amesikia. Kisha akisoma Qur'anul Karim ya Misri, yuwafuatilizia wale makura kuwa kari fulani amesoma kadhaa ama ana sifa kadhaa, kulingana na vile anavyoelezwa kule Misri na vile anavyosoma. Kwa hivyo alikuwa yuwasoma pia na yuwajua mambo mbalimbali ya kidunia kupitia ile redio. Kabla ya uradi kumalizika, Ustadh Muhammad anarudi. Akisharudi kama uradi haujamalizika, pana mahali akizunguka pale. Riadha zamani palikuwa pana sehemu kama kawanda, yuwazunguka zunguka mpaka uradi umalizike. Ama kama ushamalizika ataingia moja kwa moja, na akiingia atakuja hapa. Pana karatasi mbili za masomo, pana na karatasi ya Qur'an. Yeni kuna ukaguzi wa wanafunzi wote. Ustadh Muhammad yajua hali zao, kuwa huyu aendelea vipi, aendelea vipi. Akishaingia ataanza na Qur'an kuanzia mtu wa kwanza mpaka wa mwisho, na wale wenye matatizo aanze kwa nini huyu yuko nyuma, huyu hafai kusoma mpaka afike mahali fulani, akaziwe zile sheria. Kama alikuwa mgonjwa, alikuwa na machezo yake, atajua mwenyewe. Kwa ufupi, wale ambao wako nyuma kabisa, kwa mujibu wa taratibu ya aya zinapotakana mtu aweko, wanabadilishiwa sheria. Lakini wale ambao pia washafika ama wako sawa, anajua hawa wako sawa. Akimaliza Qur'ani, anachukua karatasi ya masomo, anaangalia masomo ambayo wanatakiwa wanafunzi kwa mujibu wa hii miezi tuliyosoma, je, wamefika? Na kama hawajafika, kwa nini hawajafika? Na wale wavivu pia anawabadilishia sheria, yani kuna kusimama, kuna kifungo siku ya Alhamisi. Kwa ufupi, anakagua pia watoto masomo. Lakini kabla ya kufanya hizi shughuli mbili, huwa ana maneno anayasema, ima ya matangazo ya mambo, tuseme kuna hafla ama hauli ama kuna mambo. Kwanza ataanza kuna hauli ya mtu fulani, ama kuna ziara ya mtu fulani, ama kuna maulidi ya mtu, anaeleza yale mambo ya mbeleni ama mambo ya hafla. Baada ya hapo, kama mwenye kuswalisha alikosea, ataanza kumkosoa. Wewe uliswalisha mahali fulani ulikosea aya kadhaa kadhaa, ama uliruka, kwa hivyo utarejelea tena hizo, hazikusui. Kwa hivyo akili yake Ustadh Muhammad ilikuwa kama mashini. Baada ya hayo sasa ndo achukue hizi karatasi, na karatasi zaanza mbili, kisha inakuja ya tatu. Na katika khidma ambayo nilifanya pia nilikuwa ni mtu wa hizi karatasi. Hii ya tatu ni ya wale watakaokuwa mbele katika masomo, huwa nao wanakuwa na karatasi yao mbali. Kisha kuna hii karatasi ya wenye matatizo, wanasoma lakini wana matatizo matatizo. Alafu kuna hii Qur'ani ambayo inakuwa moja. Ustadh Muhammad baada ya hayo anaketi, na wakati huo si adabu kabisa kuketi sehemu ya Ustadh Muhammad. Mkono wa kushoto hapa kipiani ndo anaketi, alafu hapa ni vitabu, pana miswahafu na vitabu vya fiqh na vya kusajili na miswahafu ya walimu. Baada ya Ustadh Muhammad ni mudir Ustadh Muhtaman, baada ya Ustadh Muhtaman ni Ustadh Arif, baada ya Ustadh Arif ni Ustadh Fadhil, baada ya Ustadh Fadhil ni Ustadh Yaqub, baada ya Ustadh Yaqub ni Ustadh Ismail. Hawa wanafunzi walioketi upande wa kushoto ndio wakati wa kusoma Wanaanza faslu thalith mpaka awal, wanaketi upande wa kushoto, ama wageni wanaketi upande wa kushoto. Upande wa kulia wanakuwa ni faslu rabi mpaka sadis na sabi, wote wanakuwa hapa. Na hawa walioketi hapa sasa ni katika harakati za shughuli za kusoma zikianza, ustadhi akiketi anasikiza hapa faslu sabi mwanzo Qur'an, mmoja anaenda pale kusoma tahqiq. Tahqiqi ni kuhakikisha ile Qur'ani kwa makara makara, na hakuna kugonga wala kusubiri, yani usome kama mashini. Ustadh Muhammad akianza kusikiza anasikiza watu watatu, kisha huenda mpaka watu watano. Yani hii ni tarikhi, hatuzidishi hatupunguzi, kwa sababu ndivyo tulivyomuona na ndivyo tulivyosoma. Yuanza na watu watatu, wa kwanza ni tahqiqi na hawa wawili huku ni wa murajaa. Murajaa ni kuwa hawa wadogo ama watoto wote, sura leo ukisoma kul a'udhu birabbin nas, kesho utairejelea mara mbili, huku ambao hawa wameketi upande wa kulia, hawa wanasoma murajaa na wanasoma wawili, na kila mmoja na sura zake. Na huyu kwa ufupi, kile kichwa chake kilikuwa kina nguvu sana. Hawa wanawasikiza na hawa wanasikiza. Baada ya hapa wanaongezeka, wanakuja kusikizwa watu watano. Manake hawa hawakosekani wawili, na itakuwa ni fiqhi na zubadu na umda. Yani sabi wanasoma Fathul Muin, sadis ni umda, na wale wadogo ni zubadu. Kwa hivyo huku watu wawili na fiqhi watatu. Kisha utaenda mtu mmoja, ni labda watu wote wamemalizika, mbakia yeye ndio usikiza mtu mmoja. Na wale kule kuna ni sehemu ya makosa. Kama mtu ana makosa ya kutoswali alfajiri anasimama kule, ama amechelewa, umeambiwa saa 10:10 uwe ushaketi, wewe ukawa umeingia saa 10:15, utasimama nyuma. Yaani wewe usomi leo ama hii siku. Lakini ukichelewa saa 10:11, 12 mpaka 14 utasimama mbele. Ukichelewa 15 pale, ukija na dakika 20 utaenda zako kalale ukamalize usingizi. Wale upande kule ni watu ambao hawakuadhini alfajiri. Kuna adhana ya alfajiri ya kwanza ni lazima uadhini. Sasa waswadhini watasimama kule, na baada ya hapo ndiyo tunaona ni taratibu ya msikitini imemalizika, na wale watakaokosa hapa watasimama katikati. Katikati hapa, yani ukikosa hifdhi utasimama katikati, ukikosa fiqh utasimama katikati. Tutasoma mpaka sote tumalize, na baada ya kumaliza Ustadh Muhammad atatangulia yeye kutoka, kisha ndio kina mudiri na kina ustadh wengine watoke. Atabakia Ustadh Yakubu. Ustadh Yakubu, Mungu ambarikie. Huyu ni ustadhi ambaye wewe ukisoma Ghanai lazima umtambue, kwa sababu anasomesha overtime. Wenzake wakitoka yeye anabakia, anasikiza wale waliokosa hifdhi, wale waliokosa ni hifdhi sana. Fiqh utaenda kusoma madrasa, lakini hifdhi mwingine ataka kuongeza ataongeza, mwingine amekosea atasoma. Na tahqiq, tahqiqi inaanza faslu thani kuendea mbele mpaka sadis, sabi hawana tahqiq. Ama pia kama itakuwa nimekosea hapa sawa. Al-ashir kuna dori ya tahqiqi baada ya kufunga darasa. Utasoma tahqiqi ndio usome masomo madrasa. Hiyo itakuwa tumemaliza maelezo yote ya barnamiji ya msikitini ya Ustadh Muhammad. Dori ya pili ya ustadhi kuisomesha ni wakati wa magharibi. Baada ya maghrib pia anaketi hapa na watu wanasoma tasawuf peke yake kwa Ustadh Muhammad. Hakuna fiqh ila ya Rahmatul Umma. Wale watakaokuwa Rahmatul Umma wanaweza kusoma, lakini aghlabia ni Bidaya na zile Minhajul Abidina hizo na Saihu Diniya, na wale wadogo ni taalimu. Hapo itakuwa ni doria Ustadh Muhammad ya usiku amemaliza. Akimaliza hapo huenda zake nyumbani mpaka adhana ishai, akaja akasikiza uradi wa Ratibul Haddad, akaswali na wanafunzi. Inshallah, hii ndiyo tarehe fupi ya Ustadh Muhammad katika Riyadh. Ama tukirudi katika sehemu yetu ya murajaa, na tutasomesha kwa mukhtasar kama tulivyosema kulingana na hii tarehe ambayo tumeeleza. Tuko katika somo la jiografia na leo tutasoma almambau. Almambau ni tumbuko. Tumbuko Kiswahili cha kawaida huitwa chimbuko. Chimbuko ama chumbuko. Kingozi ni tumbuko ama kibajuni. Kizungu ni upstream. Huwa almakanu alladhi, tumbuko ni ama upstream ama chimbuko ni sehemu ambayo yakhruju minhu nahru, mto ndio watoka hapo, chanzo cha mto ndio tumbuko. Almajra, mapito. Mapito huwa al-ardhu al-mujawwafatu allati yajri fiha an-nahru, ni ardhi iliyoingia mvungu, ardhi ambayo ina kama mvungu. Allati, ardhi ambayo yajri fiha an-nahru, yapita katika hiyo ardhi mto. Alqa'u, tobwe. Tobwe ni shimo kwa Kiswahili chengine, Kizungu yaitwa bottom. Walhufratu almunkhafidha, tobwe ni shimo liloinamia chini. Fi majra nahri, katika mapito ya mto. Inshallah kwa hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atupe baraka za mashehe zetu, na walioko hai Mwenyezi Mungu awafikie kila la kheri, na walokufa Allah awarehemu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.